Ni wito wetu kwamba watu wawe na tabia hiyo ya kupima mara kwa mara macho. Angalau tunasema hata kama hauumwe, usisubiri mpaka uumwe ndo uje hospitali. Hata kama hauumwe, angalau tunasema kwamba kama uko chini ya miaka 40, angalau unaweza ukafanya hili zoezi hata mara moja kwa kila baada ya miaka miwili unafanya hili zoezi la kujua afya ya macho yako, la kwenda hospitali wakapima macho yako, wakikwambia yako vizuri, unamshukuru Mungu. Wakibaini kuna tatizo, bado tatizo linaweza likadhibitiwa mapema kabla halijaleta madhara. Kama uko chini, kama uko zaidi ya miaka 40, tunasisitiza, kama uko miaka 40 na kuendelea, tunasisitiza angalau kila mwaka ufanye uchunguzi wa macho yako angalau mara moja kwa mwaka.
Kwa ujumla
Inatosha kubaini matatizo haya kabla hajaleta madhara makubwa ambayo yatakupelekea usishinde kuona na kukwamisha harakati zako za maendeleo.
Kabisa. Na kwa ujumla leo hapa mtakuwa mkifanya nini na nini zaidi?
Hapa leo utaratibu ni ule ule, ni kuchunguza magonjwa mbalimbali na watakaobainika ni kuchunguza macho. Watakaobainika kwamba kuna tatizo watapatiwa matibabu. Sasa matibabu inaweza ikawa ni miwani, inaweza ikawa ni dawa, inaweza ikawa ni operation, lakini mwingine inaweza ikawa ni ushauri. Ushauri tu kwamba ufanye hivi ufanye vile uweze kuishi salama.
Kwa muda huu mchache pengine mmeshawaona wagonjwa wangapi mpaka hivi sasa?
Mpaka sasa hivi sasa ndo tumeanza, bado ni asubuhi, lakini tumeshaenda wagonjwa 10 hivi. Ila naona kuna queue, ndo maana naongea kwa haraka haraka, naona kuna foleni, nadhani mtangazaji umeiona pale.
Kuna crew imekaa pale.
Kwa hiyo nadhani tutakuwa na watu wengi.
Yeah. Katika hawa 10 ambao mmewaona hapa hii leo, mnaona ni wagonjwa hasa kitu gani ambacho kinawasumbua?
Mpaka sasa hivi tumeona wawili walikuwa na tayari na pressure ya macho. Mmoja alikuwa ana mtoto wa jicho, wengine walikuwa na issue zinazo stahili miwani, na wengine walikuwa na kitu na magonjwa ya allergy. Allergy.
Kwa ni magonjwa mchanganyiko ambayo
Kwa ni magonjwa mchanganyiko za kusema.
Na kwa ujumla labda ukiacha hii siku ya leo kwa hawa wagonjwa ambao mmewaona, hizi siku zingine ambazo mmekuwa mkiona wagonjwa, tatizo hasa lipi kubwa ambalo linajitokeza kwenye macho kwa wakazi wa eneo hili la Dodoma ambao hasa wamekuwa nyinyi mkiwahudumia?
Tatizo kubwa labda magonjwa mengi, wagonjwa wengi wanakuja na matatizo ya allergy ya macho, matatizo ya kimaumbile yanayohitaji miwani, zile tunaita refractive errors, wanakuja na mtoto wa jicho au cataract, wanakuja na pressure ya macho au glaucoma. Hao ndo walio,
Wengi.
hayo ndo makundi ya wagonjwa wengi tunaowaona.
Na
Sasa kuna wengine ambao wanakuja na kisukari, lakini tuseme hao ndo walio wengi. Pressure ya macho, cataract au mtoto wa jicho, allergy na matatizo yanayohusiana na maumbile ambayo yanahitaji miwani.
okay. Sababu zake hasa ni nini kwenye haya ambayo umeyataja? Kwa nini inakuwa wa idadi kubwa inakuwa kwenye hawa? Kuna nini huko ndani?
Sasa allergy kama allergy mara nyingi unakuta sana sana hali ya hewa, mabadiliko ya hali ya hewa, sana sana vumbi, inachangia sana watu kuja kuwashwa macho. Kwa au na hilo ndo liko jingi sana kwenye mazingira. Lakini kitu kama mambo ya miwani unakuta sana sana ni maumbile tu ya macho ndo yalivyoumbwa hivyo. Kwa hiyo hiyo ndo sababu. Kama unavyojua kwenye jamii kuna mtu ambaye ni mrefu sana, kuna mtu ambaye ni mfupi sana. Kwa hiyo hata macho yao yanakuwa katika mazingira hayo. Kwa hiyo ni matatizo ya kimaumbile, lakini ambayo mara nyingi sana yanarisi kwenye jamii, yanarisi kwenye kizazi hadi kizazi, sema yanarisi kwenye ukoo. Kama unavyojua kwamba unaweza ushe kusikia kwamba huyu mtu amefanana na ndugu yake fulani. Kwa hiyo hata macho yanakuwa hivyo hivyo, macho ya huyu yamefanana na ya ndugu yake fulani. Kwa hiyo unaweza kukuta hiyo hali inaweza ikapita kwenye generation na generation, kizazi na kizazi na kizazi. Kwa hiyo hivyo, lakini hiyo waga mimi sioni kama ni tatizo sana, kwa sababu Huwa ukipata miwani tu unaweza ukaona na mambo yakaenda vizuri.
Na katika haya magonjwa ambayo umeyataja kwa ujumla, yote yanatibika?
Yanatibika vizuri sana, yani hamna shida, isipokuwa ugonjwa wa pressure ya macho. Ugonjwa wa pressure ya macho unahitaji kuwahi kabla haujaleta madhara. Unapokuwa umepoteza kuona kwa sababu ya pressure ya macho, maana yake hata ukipewa dawa sio kwamba utarudisha kuona kule kulivyokuwa mwanzo. Sana sana jitihada zote zitakazofanyika ni kutunza kile kidogo kilichobaki, walau uendelee kuona vile unavyoona. Ila ukiacha kupata matibabu, maana yake hata kile kidogo kilichopo kitaishi. Kwa hiyo utajikuta uweze kuona.
Kwa hiyo hapa
Magonjwa ya mtoto wa macho au yanatibika tu, kufanyia operation unaona vizuri tu.
kwa hiyo tunaona changamoto kubwa hapa ni watu kuchelewa.
Changamoto kubwa sana ni watu kuchelewa, ndugu mtangazaji.
Yaani mtu anajisikia anaumwa lakini anaona ngoja nivute vute muda kidogo.
Hiyo ngoja nivute vute, nafikiri hiyo ndo tatizo. Lakini pia nadhani pia kuna issue labda za kiuchumi. Inawezekana labda mtu mwingine anawaza huko hospitali naenda na nini? Ni mtu anafikiria akienda kule ataenda kudaiwa mahela mengi, lakini kusema ukweli watu walio wamefika hospitalini wanaojua uhalisia. Gharama ndiyo hela tunatafuta hela ili zitusaidie. Hakuna matibabu ya bure kabisa kama ambavyo tunategemea, hapana. Lakini walau uweze kutibika ili maisha yaendelee, kuliko kusema nisiende alafu siku ya siku ukapofuka macho utaendelea kuwa maskini.
Kwa kifupi, kulingana na muda wetu pia, leo siku ya uoni, na nini ujumbe wenu kwa watazamaji ambao wanatazama kwa sasa?
Watu kama tunavyosema kauli mbiu ya mwaka huu, penda macho yako. Kila mtu anahusika. Love your eyes, everyone counts. Kwa hiyo watu tupende kupima macho. Ukiyapenda macho maana yake utayatunza, na utayatunza kwa kuyajali, kwa kuyapima, angalau kama nilivyosema, angalau mara moja kwa mwaka, ili uweze kujua hali yako, kama kuna shida iweze kutatuliwa mapema. Huo ndio wito wangu.
Asante sana, kushukuru sana dokta.
Karibu sana.
Haya, shukrani sana pia.
Karibu sana.
Ni daktari huyo, daktari mfawidhi wa kituo hiki ama kliniki hii ya macho ya CVT, ama ni daktari bingwa pia wa macho, na tumekuwa naye kwa mazungumzo mafupi hapa akitueleza moja ya sababu kubwa ambayo inachangia watu wengi kuendelea kupata shida kubwa ni kuchelewa. Sasa wito ni kwamba watu wawahi ama wajenge desturi ya kupima macho mara kwa mara. Kufahamu hali yako ya macho ni jambo muhimu sana. Bila shaka mimi binafsi pia baada ya hapa dokta, nitakuja pia ndani huko kwa ajili ya kucheki macho yangu ili na mimi nione niko sawa au vipi, au ninahitaji miwani au ninahitaji upasuaji au ninahitaji dawa.
Karibu sana. Karibu sana.
Asante sana.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.